Pale Kisongo. Kila gari inayopita inanyang'anywa pale. Kila gari inayopita inanyang'anywa. Sisi tunaenda wapi wakina mama? Unataka tukajiuze? Tunachukua hela zetu ni za mikopo. Tunataka tumwambie Mama Samia atuangalie kwa huruma. Wengine ni wakulima. Mtu anapita pale, Mheshimiwa Rais alishasema tani moja hata isilipiwe. Lakini anafika pale mtu amebeba tani moja, anatakiwa apigwe ushuru alipwe. Gunia mbili ulipe ushuru.
Baadhi ya wafanyabiashara wa vitunguu mkoani Arusha wamelalamikia tabia ya wasimamizi wa vituo vya ukaguzi na ukataji ushuru kuwa na tabia ya kudai rushwa pindi wanapofika na magari yao ya mizigo ili kukaguliwa. Mmoja wa wafanyabiashara wa zao la vitunguu Ester Domisian ameieleza Daily News Digital kuwa kila geti wanalopita hukaguliwa risiti na nyaraka zote kisha huruhusiwa kupita. Lakini kwa upande wa geti la Kisongo imekuwa kero kwao, kwani wakifika hukaguliwa tena risiti zao za mizigo na wanataka kupima mizigo hiyo huku wakitaka kuipimia vichochoroni. Sambamba na hilo, amedai kuwa mara baada ya kukagua risiti hizo hudai rushwa, na endapo wasipotoa rushwa hulizuia gari hilo kwa kulifunga cheni ili lisiondoke.
Tulikaguliwa wilaya Mkalama Singida. Tumelipa ushuru akatukagua tukaondoka usiku. Tukatembea kila geti tunayoenda tunakaguliwa. Kila geti tunaenda tunakaguliwa, tunagongewa muhuri. Bahati mbaya tulipofika Dareda gari iliharibika. Ilivyoharibika gari, tukatengeneza gari, tukaendelea na safari. Tulivyoendelea na safari tumefika hapa Kisongo saa 4 asubuhi. Tumefika hapa kwanza tuliomkuta kijana pale, akapanda nyuma ya lori. Akakagua neti. Alipokagua neti, alivyoshuka nyuma ya gari, alivyoona hakuna kosa, akasema nipeni risiti zenu za ushuru. Tukampa risiti za ushuru. Akazikagua, mwisho wa siku akataka tumpe rushwa, hela kidogo. Tukamwambia sisi hatuna hela, tumetoka mbali. Akasema kama hamna hela, hizi neti zenu nataka nizipime. Nikamuuliza kama unataka kupima, wewe ni wakala au ni nani? Manake kule kote tulikopita sisi tumekaguliwa, tumepimwa, tumekaguliwa geti zote ambazo tumezipita sisi. Geti ya mwisho ambayo kukaguliwa tumekaguliwa Makuyuni na TRA. Hii geti tunayopita hapa ni ya 11. Ina maana wale wanafanya pia kazi kama nyie mnavyofanya kazi. Sasa sisi hatuna rushwa. Kama unataka kupima gunia, leta mzani hapa upime. Akasema siwezi kuleta mzani hapa, nataka nikapime gunia vichochoroni. Nikamwambia huo sio utaratibu. Akasema sasa hii gari kama sio utaratibu itaozea hapa. Nikamwambia kama itaozea hapa na wewe ndio mwisho wa maarifa, sisi tutapigia viongozi wakubwa juu tujue, kwa sababu tumelipia kihalali na tuna risiti zetu na tuna kila kitu ambazo tunazo hapa na mmezing'ang'ania. Baada ya kulalamika hawatuelewi, wakachukua cheni wakaenda wakafunga tairi la gari. Waliofunga tairi wa gari ikabidi tuanze kutafuta namba kuwapigia viongozi tuombe msaada. Kwanza nikampigia mwenezi wa chama wa mkoa. Nikamuelezea hili tatizo. Akaniambia huo wakala hapo anaitwa nani? Nikamwambia mheshimiwa mwenezi, wakala yule anaitwa Ayubu. Mimi simjui kwa sura, anaitwa Ayubu. Akasema waambie vijana wanipe namba zake. Nikaenda nikawafuata vijana nipe namba, akasema sisi hatutoi namba. Basi ikabidi nipige simu wapi? Nikampigia mwenyekiti wangu wa mkoa. Nikamweleza mwenyekiti, mwenyekiti akasema hebu mpigie mwenezi wa taifa ili tuweze kujua hii kitu inakuwaje. Nikampigia msaidizi wa Makonda, mwenezi wa taifa. Nilipompigia akaniambia ngoja nishughulike hili kitu, alafu nitakurudishia majibu. Nikamwambia sawa. Nikampigia mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akawa naye hapokei simu kwa sababu leo wana ziara ya wageni hapa. Sawa. Nimempigia mkurugenzi wa wilaya Arumeru. Mkurugenzi naye hakunipa feedback ya kunisaidia kwa muda ule. Nimehangaika sana kuhangaika naye. Basi mkuu wa mkoa baada ya kuwa sasa ametoka kwenye shughuli zake za ziara, akaniambia embu muda ambao tumekaa pale. Kwa kweli nikamwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunateseka wakina mama barabarani. Siku mbili niko njiani. Leo ni siku ya pili sijala kitu, watoto nimewaacha muda mrefu. Nikiwa nimelipia hela, niko halali, nimelipia kila kitu. Akaniambia sasa sikiliza, chukua hizo karatasi, chukua na hizo ushuru, naomba unitumie kwa WhatsApp sasa hivi. Nikamwambia sawa. Wakati nahangaika naye kumtumia kwa WhatsApp, mkurugenzi mwenyewe ndo akaja pale. Kabla ya kumtumia walikataa kwanza kutoa risiti. Mkuu wa mkoa akaniambia akupe risiti na hizo karatasi zako, unipigie picha ili unitumie. Nafuata risiti kwa wale vijana, wanasema hatuwezi kutoa risiti. Nikamwambia nimeambiwa na mkuu wa mkoa mnipe hizo risiti ili nipige picha nitume. Akasema mama, hatuwezi kutoa risiti, mwambie apigiwe na mkuu wa wilaya wa wilaya ya Arumeru, sisi ndio tunamsikiliza, ndio bosi wetu. Nikamwambia lakini hizi kauli sio nzuri kwa sababu risiti ni za kwangu. Mimi sio mwizi, nimelipa kihalali na geti zote nimepita, nimekaguliwa, nimelipa kihalali. Sasa unaponizuia kunipa risiti zangu ni makosa, kwa sababu napiga picha narudisha, mimi sio mwizi. Wakakataa. Nikasema basi sawa. Wakati nahangaika kumtumia, nimpigie mkuu wa mkoa nimwambie wale vijana hapo wamekataa kunipa risiti za ushuru, natuma hii leseni ya biashara kwa WhatsApp. Nimepiga tu picha, mkurugenzi naye akaja. Mkurugenzi alipofika akamwambia dereva, amefika tu pale akasema ninawaachia leo.
Lakini siku zote mkipita siku zingine muwe na documents kamili. Kwa mimi nataka nipeleke kilio changu kwa viongozi wote wa serikali, lakini akiwemo mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Wakina mama tunateseka sana, Mheshimiwa Rais. Sehemu zote tunapita tunanyanyasika. Mimi leo ni siku ya pili niko njiani. Wanataka rushwa, wanasema wanataka document. Document gani zaidi ya hizi? Nimekaguliwa geti 10. Hii ni ya 11. TRA Makuyuni wamenikagua pale na wamepiga muhuri wao hapa. TRA wamenikagua kila mahali, wametukagua. Sasa kuna documents gani zaidi ya hizi ambazo wao wanataka? Ni hii hapa leseni ya biashara na ushuru, kulipa ushuru kwamba tumekaguliwa kila sehemu tunapopita, hichi ndio tunataka tuwe nazo. Na vitunguu mimi havitoki wilaya ya Arumeru, vimetoka wilaya ya Mkalama Singida. Lakini ni kazi yao kutukagua. Wanataka hela, wanataka shilingi 50,000. Magari yamepita mengi ambayo tulikuwa nao. Ambao wale magari ambao tumekuwa nao tukawaambia yakipita wale wanatoa hela, gari inapita. Wakipita tukawaambia sasa mbona zile gari zingine zinapita? Sisi tutalipa geti ngapi? Sisi tumeshalipa ushuru. Wakasema hatutatoa, kama hamtaki mtajua wenyewe. Wenzetu wanalipa kitu kidogo wanapita, wanatoa kidogo wanapita. Sisi tumezuiliwa. Tumekaa masaa 4. Hiyo ndo kila siku, hii ni mara ya pili. Hata leo niko tayari nitampigia diwani wa Basodesh, nimekamatwa naye siku nyingine tena, ambao wao wanakaa kwenye full council wa mkoa wa Manyara. Tumekamatwa naye pale mpaka tukawaachia kwanza gari. Na ndio manyanyaso ya kila siku, sisi wamama tunanyanyasika, na ndio wahanga wakubwa hizi biashara. Tunanyanyasika sisi wapiga kura wa nchi hii. Wakenya wanapita hawasumbuliwi, hawaambiwi na kitu chochote, wanapita. Lakini sisi kila mtu ukipita unataka, yani kila mtu anataka achukue hela kutoka kwako. Dada, utawagawia hela wangapi? Geti 11, hii hapa ni ya 11. Kwa hiyo kilio chetu tunakipeleka kwa mama, tunateseka vibaya mno. Hapa barabarani tunateseka. Kila mtu anataka achukue hela yako. Kila mtu anataka achukue rushwa kupitia wewe. Anatafuta sababu, akifika kwenye gari ni kama traffic. Anatafuta sababu, akiona hapati sababu anaanza kusema kwamba hapa kama wewe hii gari naona hutaki kueleweka. Hii gari itakaa hapa. Wanakuzungusha na hii kitunguu itaozea hapa. Wako wengi mpaka vitunguu vinaozea barabarani. Wengine ni vijana wa mtaani wamewekwa pale barabarani pale Kisongo. Kila gari inayopita inanyang'anywa pale. Kila gari inayopita inanyang'anywa. Sisi tunaenda wapi wakina mama? Unataka tukajiuze. Tunachukua hela zetu ni za mikopo. Tunataka tumwambie Mama Samia atuangalie kwa huruma. Wengine ni wakulima. Mtu anapita pale, Mheshimiwa Rais alishasema tani moja hata isilipiwe. Lakini anafika pale mtu amebeba tani moja, anatakiwa apigwe ushuru alipwe. Gunia mbili ulipe ushuru. Sisi tulikuwa tunawahi wateja ambao tulitegemea kuja kuwauzia. Tumewakosa kwa sababu tumezuiliwa, na si mara moja wala mara mbili.
Na gari kawaida nitakiwa ifike asubuhi hapa.
Tunakaa getini siku mbili siku tatu. Hii ni mali kuoza tunabeba, tunatakiwa tuende kwa wakati. Kwa hiyo tunataka tupeleke kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Aone hili kitu. Mama si kwamba hafanyi kazi, mama anafanya kazi, lakini watendaji wadogo wanamwangusha mama, wanamuumiza mama. Haya mageti barabarani wamehalalisha haya mageti barabarani kuhalalisha rushwa. Kama kule kote mimi nimekaguliwa, kote nilikopita nimekaguliwa. Sasa hawa ni wanafanya kazi sana kuliko wale wengine. Hawa wanafanya kazi kuliko wale watu wengine ambao wako barabarani. Tunateseka. Mimi watoto wangu sijaona leo nina wiki. Lakini nafika barabarani kila mtu ananinyanyasa, kila mtu ananinyanyasa kweli. Tunaenda wapi kwenye serikali hii? Wakenya wakipita wanapita tu. Sisi kwenye nchi yetu tumekuwa kama watumwa. Wanapitwa riri. Wakenya wakija wanapita, hamna mtu anawauliza.
Kuanzia juzi gari iliharibika njiani kutokana na mageti yenyewe jinsi yalivyo, ila geti iliyokuja kutuponza tukabaki na njaa mpaka sasa hivi ni Kisongo. Kisongo pale tumekaa zaidi ya masaa 3. La kwangu ndo hilo. Mheshimiwa Samia, naomba tuangalie sisi vijana tukiiba tunachomwa moto. Kwa hiyo ni bora tufanye biashara zetu ndogo ndogo zitusaidie kwenye mahitaji yetu. La kwangu ndo hilo, Mheshimiwa Samia.
Pale Dareda tumezuiliwa gari yetu kwamba mzigo wetu umezidi mizani, lakini katika kupima mzigo hiyo hapo gunia inayoambiwa ina kilo 100 ambayo ni gunia halali haifiki hata kilo 100, lakini inachukuliwa inapimwa mizani, inafojiwa, inakuwa ni mizani ambayo ni feki, inawekwa. Mwisho wa siku ile mizani inazidi uzito. Tunaambiwa tulipe faini kuanzia 500,000 mpaka milioni 2. Tukiongea tukisema sio sahihi, wanasema kwamba tumeagizwa na waziri mkuu. Waziri mkuu ameagiza afanye hivyo. Lakini ukiangalia kuna haki ambayo inatendeka kwamba hiyo haki inasimama ni kwa mkulima tu, lakini ukiangalia mfanyabiashara haangaliwi. Anakuja mfanyabiashara anaumizwa. Gunia kama hiyo inahesabika ina kilo 100, lakini ukipiga hesabu hiyo gunia haina kilo 100, ina kilo 90, imegongwa shambani na ikiwa ni mali mbichi. Inapoendelea kukaa kutoka shambani kuja hapa, ukiipima kwenye mizani hiyo gunia ina kilo 80. Ukimpa mfanyabiashara sokoni ambaye ndio mteja wetu, akipima haitoki kilo 100 kwenye swala la hela kukulipa bei halali mliokubaliana, hawezi kukulipa kwa sababu yeye hana alichokipata Na wewe pia unajikuta huna unachokipata. Kwa hiyo mwisho wa siku tunabaki wafanyabiashara, tunaumia, tunateseka, tunazunguka, lakini hatuna tunachokipata. Tunachokipata zaidi ni hasara. Tukiongea naambiwa kwamba mfanyabiashara mkulima anaumizwa. Sasa nataka kuongea kwamba tu, je, sheria hii ya Tanzania iko inaangalia tu upande mmoja wa mkulima pasipo kuangalia na mfanyabiashara? Natakiwa tu ijue kwamba serikali kuko na mfanyabiashara na mkulima. Hakuna mfanyabiashara bila mkulima na hakuna mkulima bila mfanyabiashara.
Bila mfanyabiashara
Kwa hiyo naomba tu kwamba serikali hii ya Tanzania ikiwemo serikali ya Mama Samia isimame, iangalie pande zote mbili, itengenezwe sheria. Kama ni gunia ya hii ya mboga mboga, basi iwe ipimwe katika kilo zinazozidia, kwa sababu ikipimwa katika kilo 100 kamili, ikija sokoni sio kilo 100, hii ni mali mbichi bado inaendelea kufanyaje? Inaendelea kukauka. Ukipima shambani na kilo 110, ikija sokoni inasimama ina kilo 100 kamili. Ukipima ikija na kilo 100 kamili inasimama na kilo 85, kwa sababu ni mali mbichi inaendelea kukauka. Lakini ukijaribu kuelekeza kwenye mageti, ukijaribu kuelekeza makala ya vipimo, wanatumia kigezo hicho kama fimbo ya kutuchapa na sehemu ya kupata kipato kwao. Na hizo pesa zenyewe wanazosema wanatukatia ushuru, wanatukatia faini, sio faini halali kwamba inaenda kule moja kwa moja, hiyo faini inaingia mifukoni mwao. Kwa hiyo kama waziri mkuu aliongea swala hilo, ni moja kwa moja kwamba waziri mkuu hilo swala ni amelizungumza kutengeneza njia za mianya ya watu kupiga pesa, kula rushwa.
kula rushwa
Kwa hiyo rushwa sasa hii imeongezeka kwa ajili ya kauli hiyo. Kila unayemwambia anakuambia Kiremba, kila unayemwambia anakuambia Rumbesa, kila unayemwambia yani imekuwa Rumbesa ni sehemu ya kupata vipato.
na rumbesa kama pale kwenye viazi
Na ukipiga hesabu kwenye mageti wanakaa, unakuta kuna watu karibia 5 6. Ukiangalia mfanyakazi halisi wa geti ni nani? Hakuna.
umeona
Unakuja unavamiwa na watu karibia 6. Hata uwezo wa kukaa na kuongea na kujitetea huna. Tumekuwa watu sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ni watu wa kunyanyasika. Wafanyabiashara wa mazao ya mboga mboga ikiwemo kiazi, kitunguu na karoti, tumekuwa ni watu wa kunyanyasika na kupigwa, hata kama hatuna, yani hatuna uhuru katika biashara na hatuna tunachokitengeneza katika mfumo wa maisha. Kila siku ni watu wa kudumaa na kurudi chini. Unapata leo mtaji inakuwa changamoto, ikiwemo geti ya Kisongo imekuwa ni changamoto kubwa sana, ni kilio kikubwa sana.
geti ya Kisongo bila ile upiti pale.
Bila hela kutoa hongo pale huwezi kupita, na hongo yao wanataka kuanzia 200,000 mpaka 500,000 mpaka milioni. Wakikuonea huruma siku hiyo ndo sijui umepiga mdomo sana, wanakuambia leta hata 50,000. Kwa hiyo imekuwa nao ni geti la kupokea rushwa, sio geti la kusema kwamba ipambanie haki ya mtu iweze kubalance angalau mfanyabiashara akapate kitu. Imekuwa ni mageti ya unyang'anyaji, mageti ya ushuru ni mageti ya unyang'anyi.
Kwa tumekuwa tunafanyia watu kazi.
Toka juzi tuna siku kama ya tatu leo, changamoto njiani, ukisimamishwa na hao wanaokusimamisha wa njiani ni masaa mawili matatu, kama huna hela kuwapa ya kuwahonga, wanapiga gari cheni, unaendelea kubaki hapo. Kama leo ndo kabisa tulikaa masaa kama 4. Mkurugenzi alivyokuja akasema basi nimewasamehe, nendeni tu. Yaani hakutaka hata kuongea na sisi chochote kile. Kwa hiyo tunaomba tu mtusaidie jamani. Manake hayo ni manyanyaso. Hela zenyewe unakuta labda za mkopo au na hela vinati viwili ili watoto waendelee kula, lakini kama hivyo wenzao bila kujali kitunguu kinaoza, na ndio hivyo biashara inakata moto.